Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia kitengo cha ubunifu na ujasiriamali kimehitimisha mashindano ya mwaka ya ubunifu na ujasiriamali kwa kupata mshindi wa kwanza kati ya 7 walioingia fainali, huku mshindi wa kwanza akipata kiasi cha shilingi milioni 10. Katika mashindano hayo, makamu mkuu wa chuo Profesa William Anangisye ameeleza kuwa chuo kikuu kitaendelea kuzalisha ubunifu mbalimbali kwa kuboresha mitaala ili kuongeza ujuzi wa ubunifu.
Ambacho kimetimiza miaka 60 ya kutoa elimu, kufanya tafiti na kutoa huduma kwa jamii hapa nchini. Chuo kimekuwa kikiongezeka kwa idadi ya wanafunzi kutoka wanafunzi 14 waliodahiliwa mwaka 1961 wakati chuo kilipoanzishwa hadi kufikia zaidi ya 40,000 kwa sasa, ambapo zaidi ya wahitimu 10,000 humaliza masomo yao kila mwaka. Kutokana na ongezeko la wahitimu katika soko la ajira na changamoto ya sasa ya kupata ajira, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatilia mkazo elimu ya ubunifu na ujasiriamali katika fani zote za masomo. Chuo chetu kimejipanga kimkakati na kufanya maboresho katika mitaala yake ili kutoa elimu ambayo itawawezesha wahitimu wake wakidhi vigezo vya soko la ajira pamoja na kujiajiri. Pia tunahamasisha matumizi ya njia za ufundishaji unaoongeza ubunifu wa wahitimu kama vile kufundisha na kujifunza kwa kutumia changamoto halisi, yani problem based learning au challenge driven education. Kutambua nafasi yake katika kuendeleza na kuratibu shughuli za ubunifu na ujasiriamali na matamanio yake ya kubakia katika kutoa wahitimu bora, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko katika mchakato wa kuanzisha kituo kikubwa zaidi cha ubunifu na ujasiriamali, yani Innovation Hub. Lengo lake ni kupanua na kuimarisha shughuli za ubunifu na ujasiriamali sio tu kwa chuo kikuu pekee bali kwa umma wote wa Tanzania. Kituo hiki kitapanua nafasi ya kuwatamia kampuni changa, yani startup na spin-off companies, ambazo zitatokana na wanafunzi na wafanyakazi wa chuo, lakini pia kutoka kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wa kati. Kitu hiki kitapanua wigo wa kushirikiana na viwanda na wafanyabiashara ambao watapenda kulea na kufadhili bunifu mbalimbali ambazo zinatokana na kazi za tafiti za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mgeni rasmi katika mashindano haya ni Dr. Amos Nungu ambaye ni mkurugenzi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambapo alianza kwanza kutembelea mabanda ya ubunifu hao, na katika hotuba yake bado anaona kuna nafasi kubwa ya ubunifu kutumia changamoto kuwa fursa.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sisi tunasema kwamba tunakwenda na wakati, kwa sababu sisi tulipokuwa tunasoma enzi hizo ubunifu haukuwa umepigiwa chapuo sana, kwa hata fursa kama hizi hazikuwepo. Lakini leo kwa mwaka wa tatu kwamba tayari chuo kina program ambayo itaangalia kuandaa vijana katika kuwa wabunifu, kutatua changamoto kwenye jamii yetu, kuwa wajasiriamali ambao tunategemea watatengeneza makampuni, viwanda na watatoa ajira. Kwa hiyo pia nikipongeze chuo kwa hatua hiyo, lakini pia kuwapongeza washiriki wote waliojitokeza kushiriki katika shindano la ubunifu na ujasiriamali la mwaka 2022, kwa sababu tumesikia kwamba wengi walishiriki, lakini mwisho wa siku tumepata hizi timu 7 ambazo zimetuwakilisha hapa leo. Kwa hiyo hongereni sana. Na kauli mbiu tuliyoisikia na kuiona hapa chini hapa inasema badili changamoto kuwa fursa.
Profesa Benedetta Kilian ni naibu makamu mkuu wa chuo utafiti.
Hii tumekusanyika hapa kushuhudia baadhi ya matunda ya jitihada zinazofanywa na Kurugenzi ya Ubunifu na Ujasiriamali ambayo tunaita UDEC. Kurugenzi hii ina jukumu kubwa la kusimamia, kuhamasisha na kuendeleza ubunifu na ujasiriamali katika Chuo chetu. Tangu kuanzisha kwake hapo 2016, UDEC imekuwa ikijihusisha na kuandaa mafunzo, kutafuta ushirikiano na wadau mbalimbali na kubuni matukio mbalimbali ili kufanikisha azima yake ya kukuza ubunifu na ujasiriamali. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku ya fainali ya mashindano ya mwaka ya wanafunzi. Siku hii inaadhimishwa ili kuwatia moyo na kuhamasisha wanafunzi kujihusisha na masuala ya ubunifu na ujasiriamali wakati wakiwa katika masomo yao ili kujiandaa katika maisha yao baada ya masomo.
Mashindano haya yamehusisha majaji ambao wamekuwa na kazi kubwa ya kumpata mshindi, na mmoja kati ya majaji hao ni Salum Awadhi ambaye anaona bado kuna changamoto kwa wabunifu kuandaa mawazo, hivyo kuna haja ya bunifu zinazoenda kwa wawekezaji kufanyiwa maboresho.
Zimekuwa pretty much based on tulichokiona hapa na muda mchache ambao tumefanya discussion baada ya hizo presentations, lakini kuna maeneo machache ambayo labda tunaweza tukaboresha kwa ajili ya, I think, the fourth phase ya what we are doing today. Kitu cha kwanza nafikiri maeneo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi na kuboresha ni kwenye maandalizi ya hii pitch session. Ile pitch document yenyewe, I think kuna taarifa zingine ambazo zinakuwa hazipatikani na ni muhimu kwa ajili ya mtu kufanya maamuzi. Assume kwamba hizi pitch sessions zinafanyika kwa ajili ya kupata investors moja kwa moja na investor hajawahi kukutana na wewe, this is the first time we are meeting up. Taarifa zipi unatakiwa uwe nazo kwenye pitch document ambazo zitamattract mtu kufanya discussion na wewe baada ya hiyo session? Kwa hiyo nafikiri kuna taarifa zingine ambazo we can still improve. Hiyo ni discussion ambayo nafikiri tunaweza tukafanya baadaye. Lakini eneo la pili ni
Mashindano ya mwaka huu yalipata mwitikio mkubwa sana kutoka kwa wanafunzi, kwani kulikuwa na makundi 188 ya wanafunzi 627 ambao walijiunga kutengeneza mawazo ya ubunifu na ujasiriamali ambayo yanalenga kutatua changamoto za jamii. Na katika hao walichujwa mpaka kubaki 20 ambao wamepata vyeti, huku kati ya hao 7 tu ndio waliingia fainali na hatimaye kupatikana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Kama kikundi tumetoka sehemu mbalimbali, ndio tukawa tumepata idea ya kuweza kuonesha ya kijasiriamali. Basi sisi tumeweza kutengeneza, tunaweza tukaita ni jiko au system fulani ambayo tunatumia biogas ambayo ni gesi asilia tunayoitoa kwenye uchafu wa cafeteria. Basi hiyo gesi tunaitengeneza sisi wenyewe, tumetengeneza system ya kuitengeneza, afu hiyo gesi tunaitumia kwenye kuwasha generator. Kwa hiyo tumetengeneza majenereta yetu ambayo yanatumia biogas, hiyo gesi kama petroli yani. Badala ya kutumia petroli tunatumia biogas. Kwa hiyo tumeweza kuovercome ile tatizo la petroli ambayo limeongezeka sasa hivi. Lakini pia tumeangalia kwenye issue ya mazingira. Mazingira kuna uchafu mwingi umerundikana mtaani wapi. Kwa hiyo tuliangalia tufanyeje ili kuweza kupunguza uchafu cafeteria na wapi, na tukaamua uchafu kuzalisha gesi.
Tunafanya innovation ya beekeeping equipment ambao tunafanya kwa ajili ya kuimprove diversification ya mazao ya nyuki. Kama inavyofahamika, mazao ya nyuki yanayovunwa sana nchini kwetu ni asali pamoja na nta ya nyuki. Lakini sisi kama UBVC 21 tunakuja na mradi wa kutengeneza vifaa ambavyo vitatumika kuzalisha mazao mengine ya nyuki, kwa sababu nyuki ana mazao takribani 6 ambayo yanazalishwa. Ukiachana na asali na nta, kuna mazao mengine 4 ambayo kuna sumu ya nyuki, kuna maziwa ya nyuki au royal gel, kuna chavua ya nyuki au bee pollen, lakini pia kuna gundi ya nyuki ambayo inazalishwa. Sasa sisi kama UBVC 21 tumekuja na huu mradi wa kuzalisha hivi vifaa vya kuvunia mazao ya nyuki. Kwa sasa tumefanikiwa kuwa na prototype 3 ambayo ni kifaa cha kuvunia sumu ya nyuki, kifaa cha kuvunia maziwa ya nyuki na kifaa cha kukaushia chavua ya nyuki kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuweza kuvuna haya mazao na kuyaingiza sokoni kuongeza kipato chao.
Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.